Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo inaendelea huko mtaani. Mbele yetu ni kijana ambaye naweza nikasema kwamba ni kama alipewa limbwata hivi kutoka kwa wife wake. Kwa maelezo jinsi ambavyo mimi nilipewa. Sasa tunaona siku ya leo ameweza kututafuta na ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kututafuta, lakini maajabu siku ya leo ameweza kututafuta na tulikuwa tukitafuta sana na jirani yake. Imekuwaje? Mimi na wewe tufahamu, ngoja tupate kuongea naye ili tupate kujua zaidi. Vipi kaka?
Kama kawaida.
Kwema?
Fresh kabisa kama unavyoniona, niko bomba, niko gudi.
Naona kabisa upo tofauti.
Yeah.
Okay. Sawa. Pengine labda ni jambo gani ambalo limekufanya mpaka ukatuita sisi na unataka kuzungumza na sisi?
Da, katika kuhangaika zote kwa purukushani zile, maana nilikuwa sipo vizuri. Yaani sio
Ni kwa nini unasema upo vizuri?
kuna mwanangu ule ambaye
Ya jirani yako.
alikuwa muda wote yupo na mimi. Kila tatizo ndo alonipa taarifa hizi.
Na alikupa taarifa gani?
Katika purukushani zote kuhangaika, unajua siku zote kama siku ya kupangiwa binadamu kufa huwezi kufa, ila utaishi, utateseka. Ni changamoto ambazo utakuja kuhadisia baadaye wanao. Na hizi ni changamoto tu za dunia, kwamba mapenzi, mtu ambaye unapanga maisha, mwenzako anapanga muda. Umeona? Yeye kapanga muda, mimi nimepanga maisha.
Yaani umepanga uishi naye maisha yote.
Yeah. Ila yeye alitaka tuishi kwa muda. Sikujua. Lakini Mungu amefanya mpaka nimejua kwamba hayupo na mimi.
Okay, umesema kuna kitu, kuna ndugu yako amekwambia ni kitu gani?
Ndugu yangu aliniambia nilikuwa ninaumwa sana. Hadi sometimes nilikuwa akili zangu hazipo sawa. Yeah. Hazipo sawa.
Ni kweli na sisi tulishuhudia.
Na niliambiwa, ndio maana hadi leo nimeamua niwapigie simu kwanza. Muje muone hali yangu ilivyo. Sasa hivi niko bomba. Ila nasikia ndugu yangu aliita shehe katika mihangaiko, mashauri ya watu nini, kamuita shehe. Shehe amekuja kunifanyia fanyia kidogo, hadi sasa niko bomba.
Kati shehe amekuja. Ina maana alikupigia tu dua ukawa katika lio.
Mimi sikuwa na nani, ila nimehadisiwa tu. Maana sikuwa na ufahamu ambao unaendelea kwamba nimejua kitu kilichoendelea nini. Sawa. Ila kanipa tu ambayo machache kwamba kaita nani shehe kanisomea badili. Hadi sasa hivi kidogo hali yangu ikawa kubadilika badilika kidogo. Sometime napata uheni, naomba maji. Sometime naanza kumjua huyu nani, huyu nani.
Ina maana kwa kipindi kile ulikuwa hamjui huyu nani wala.
Yaani nilikuwa sijui. Yaani pale yani sijui. Yaani hata ndugu yangu nilikuwa simfahamu kiufupi.
Lakini
Ila mwishoni katika kuhangaika kwake hadi nimepata uheni hii, sura yake ya kwanza kuiona ni yeye.
Okay, na kuna ndugu yule pia ni kama jirani yako, na nasema ni ndugu yako kwa sababu mmeishi naye kwa jirani. Lakini kuna wale ndugu zako kabisa wale, sijawahi kumuona hata mmoja akiwa karibu yako, ni kwa nini?
Ndugu zangu mimi kusema kweli nilitokea kijijini. Ndugu zangu si unajua maisha ya kijijini, nimetoka nimekuja kutafuta. Kwa hiyo yule yani mshikaji tumekutana, tunajua damu zikiendana. Damu zikiendana lolote mbona linafanikiwa. Hata kama umeenda sehemu ya wapi. Ila ndo nikapata production na yule mwanangu, maisha yameenda. Nimekuja nimeishi na yule mwanamke mwenyewe anajua. Mpaka tunakuja kuna nini kuzinguana, mwenyewe anajua.
Na ikitokea labda pengine hapo ushauri katika hali yako fresh na amekuja kuomba msamaha, vipi, upo tayari kumsamehe?
Akija kwangu kuniomba msamaha, mimi nitamsamehe, ila sio kuishi naye tena.
Kwa nini sasa hutaki kuishi naye?
Ni bora nimsamehe kwa sababu sio kitu cha kuweka moyoni, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Japo kiliniumiza, lakini ni kitu cha kawaida kwa sasa ninachokiona.
Sasa amekuja amekiri kabisa, bwana mimi nisamehe hivi vitu sitorudia.
Namsamehe, ila siwezi kuishi naye tena.
Akwambia hapa ndo nishatulia, ni tuishi miaka yote.
Siwezi kwa sababu sasa hivi ninatarajia sasa hivi kuwa na mpenzi wangu mpya.
Kwamba ushampata kwa kipindi hichi cha muda mfupi au
Ya muda mfupi tu, kwa sababu nasikia nilivyokuwa naumwa zile kushaanza kwenda hospitali nini kuhangaika hangaika, pia naye nasikia alikuwepo yupo.
sio kweli. Mbona siye kumwona? Siye kumwona.
Anamjua best yangu ule. Sasa hivi hapa hayupo, ila angekuwepo hapa fresh, ila sasa hivi kaenda kwenye mizunguko ya kupata shilingi, si unajua? Ya.
Ni vizuri sana angekuwepo naye, maana tuna mengi sana kuongea naye hiyo.
Haina noma, ila kama kesho Mungu akibariki inaweza ikawa bomba, nikamwelekeza usiku kwamba inakuwaje, kesho nitawapigia simu asubuhi nitawajulisha. Atabaki nyumbani, nitamoji kichwa.
Kwa sababu huyo jamaa ni mtu ambaye kwa karibu sana, unajua amejitoa sana. Mpaka ifikia stage kuna vitu ambavyo kwa ukivifanya mpaka atakakate tamaa.
Ya mjika. Nasikia hadi akili yangu ilipagawa kabisa. Mwanangu ya acha tu.
Una ushauri gani sasa kwa wanawake ambao wana tabia kama za mke wako? Anasema si wako, si mchumba wako.
Ujue wanawake wanapenda kile, wanadhani kwamba mtu akimpa hela ndo anadhani anapendwa. Ila hajui kama upendo tofauti na hela. Hela ni kitu cha kawaida, hela ndo kinajulikana kwamba namwachia mke wangu. Usimwachie mke wako hela mpaka anue mpaka gauni sijui akacheze nini. Hamna hiyo. Yaani unamwachia hela pap ambayo unajua wewe hapo wenyewe inakukizi kwenye mahitaji yako wewe, ambapo ukoenda kazini lazima utapata chochote. Na yeye pale unamwachia kuishi pale nyumbani kwamba chumvi hamna, sukari hamna, yeye. Lakini yule mwanamke nahisi alikuwa anataka cha zaidi ya ile.
Jamaa kila kitu kwa namna.
Kila alichokuwa anakitaka nampa, lakini hakutosheka.
Na akaamua akimbia na vyombo vyako.
Ushauri yani kikubwa. Sijali vyombo vinatafutwa. Maisha mengine yanaendelea. Ushauri uliopo yani, kama mtu haumpendi mwenzio, ni bora mwambie afanye mambo mengine kuliko kumpotezea muda ambapo mwenyewe kashapanga mbele afanye nini, au mbele kwamba ujue kuna maisha wanawake wanapenda kuishi kwamba wakizania kwamba umeishi na bwana, bwana anakufikiria wewe tu, hajui kama una upande wa wazazi. Lazima kuna wazazi nao wasaidie, ila wanasahau.
Umeongea kitu kikubwa sana.
Kikubwa ni kama mtu umpendi mwenzio, ni bora mwambie ajue, maisha yaendelee, kuliko kuumizana kichwa, kupotezeana muda, mambo mengine yakafeli.
Basi sawa ndugu yangu, nimesha kusoma hapa na tunashukuru Mungu kwa sababu umerudi katika hali yako. Mimi nikuache upumzike.
Namshukuru Mungu sana.
Ya mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe hapo. Utasubscribe hapo, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini. Yaani utakuwa umetisha kinoma noma.